Wasanii wetu wakubwa ma celebrity sasa hivi wanavishwa vinguo vya kike kama vinaitwa crop top, sijui crop top. Sisi tuliotoka Katavi, ukitazama Mtanzania mkubwa kabisa, msanii mkubwa amevaa kale, sisi tunajua ni blouse. Hawa watu huwa wanawaandaa watu kisaikolojia ili tatizo linaloendelea lionekane ni la kawaida. Ifike pahala wasanii sasa hivi tunao waigizaji wengi sana wa kike. Hakuna sababu ya mtoto wa kiume kuweka matako. Hakuna sababu ya mtoto wa kiume kutinda nyusi na kupaka wanja. Ifike pahala vitendo hivi, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ichukue hatua. Mambo ya ndani, Mama Gwajima anafanya kazi kubwa. Kazi ya kuchunguza na kuchukua hatua na kukamata ni yenu. Mnashindwa nini? Na hapa mimi ndio ninapopata shida. Na mimi niwaombe. Nimesikia kuna watu sijui wasionekana. Mimi nataka niwaombe wale wasionekana. Fanyeni kazi ya kulisaidia taifa. Chukueni hawa ili taifa hili libaki salama. Wizara ya Elimu, mnalo jukumu kubwa la kuhakikisha maadili kwenye shule zetu yanasimama. Wizara ya Mawasiliano, huko kwenye mitandao ni balaa. TCRA sijui hata mnafanya nini. Kuna shida zimetokea sasa hivi. Kuna siku nimeona Waziri Gwajima anatoa notes. Eti punga nalo linamjibu. TCRA mpo. Waziri anajibiwa na punga, TCRA mnaiona ile akaunti inatembea na nyinyi mpo. Haiwezi kuwa nchi ya namna hii. Nchi haiwezi kwenda hivyo, serikali lazima iheshimiwe. Na mimi nataka niwaambie hili tatizo, Mheshimiwa Waziri. Mimi Waziri Mkuu yuko hapo, nataka nipendekeze tatizo hili tukimwachia Mama Gwajima peke yake hataliweza. Serikali tuamue kutengeneza taasisi kama taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya kwa ajili ya kupambana na mmomonyoko wa maadili kwenye taifa letu. Otherwise tutakuwa tunapiga makitani tu hapa. Niwaombe sana Watanzania, ndugu zangu, nyie mnaokaa kwenye maviete huko hamuoni hili tatizo. Ukipita mtaani huko vitoto vidogo kwenye hizi ngoma. Na zamani ndugu Mheshimiwa Ridhiwani huko hapa, sisi tunaotoka bara kule tulikuwa tunajua hizi ngoma zenu hizi za Kizalamu za kipwani zinachezwa na wanawake na wanawalika ni wanawake. Sasa hivi ngoma za pwani wanatengeneza wanaume, wanaume wanaalika wanawake. Haya mambo yamekuwaje? Mheshimiwa Ridhiwani na wenzio watu wa pwani na Ulega, mmebadilisha utaratibu. Hebu mtusaidie sisi washamba tunaotoka Katavi. Hizi ngoma zenu za pwani, sijui kibao kata, sijui kitu gani.
Mheshimiwa, nakuongezea dakika 2.
Asante sana Mheshimiwa Spika.